Anaenda na vijana peke yake. Katika Uislamu msichana lazima apate mali ya baba yake. Tena katika Uislamu mimi nikikuoa wewe hauwezi kuitanishwa na mimi ati ubadilishe mpaka kitambulisho uitanishwe na bwanako. Hapana, wewe unaitanishwa na baba yako, kwa sababu mimi tunaweza kaa tukaachana kwa sababu tumeoana. Watoto ndio wanaitanishwa na mimi, lakini wewe unaitanishwa na babako fulani binti fulani. Yaani Uislamu umeweka haki ya mwanamke mahali inapotakana, na mwanamke sio chombo cha kuchezewa. Ndio unaona anajifunika vizuri, kwa sababu ni kitu cha maana, dhahabu sio ya kwenda ikijianika barabarani. Yaani Uislamu ndio imemweka mwanamke katika stage ambayo anatakikana, na freedom ya mwanamke iko katika Uislamu. Lakini watu wanadhani kutembea uchi ndio freedom. It's not the freedom hiyo. Ah, ah. Lakini haya yote mi najua bado hujayapata, lakini hapa tunakupa bure. Naona unacheka sana, unafurahi kwa sababu Uislamu hatufichi, tunakwambia ukweli mahali ulipo. Dada vizuri, eh? Mpe microphone malizane naye.
Anayo.
Mimi naona yeye ameanza kujifunika polepole, tutakuja tukimalizia. Sasa kilichobaki ni moja tu, wewe kama uko tayari kuwa Muislamu ni kwa hiari yako, na ukiwa Muislamu kuna mambo mengi huwa tunafanya ambao watu labda hawaelewi. Kwanza ukifa hakuna mambo ya kupelekwa mochari, kwa sababu mochari ni kwa fridge, na wewe sio nyama uende ukawekwa kwa fridge. Wewe ukifa unaenda unazikwa, na vitabu vyote vinakubali mtu akifa anaenda anazikwa, sio kuwekwa kwa mochari. Wewe unawekwa mochari kama free, kama nyama pale, unapata baridi ya kazi gani? Binadamu akifa, na watu wengi wanasaidia mtu akiwa maiti. Saa hii unaweza kuwa unateseka, lakini hakuna mtu anaweza kupa 10,000, lakini wacha ukufe.
Ni kweli.
Ndugu, ndugu yako anakuja anasema, mimi nitanunua sanduku ya 100,000 dadangu azikwe vizuri, na ukiwa hai, mbona hakuja akupe 20,000 uanzishe kazi kama alikuwa anakupenda? Mbona ukikufa ndio anapata pesa ya kununua sanduku ya 100,000, wakati uko hai hakupata 20,000 akupatie uanzishe biashara nzuri? Mwingine anakuja anasema nitamnunulia nguo ya 30,000, wakati ukiwa hai hujaivaa nguo mpya, unavaa mtumba kama mimi. Unaona? So mtu akifa usimfanye ndio ako bora sana, akiwa hai msaidie wakati ako hai. Na mtu akifa anafungwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda katika Uislamu. Hakuna mambo ya kuzikwa na sanduku. Uwe wewe ni gavana, uwe ni seneta, uwe ni rais, ukiwa Muislamu unazikwa na kitambaa peke yake cheupe inaitwa sanda.
Cheupe.
Hakuna sanduku wala hakuna kuwekewa simiti pale umezikwa, hakuna, unawekwa kwa mchanga, kwa sababu zote ni binadamu. Hakuna kuweka huyu juu wala hakuna kuzikwa na nguo, ati unazikwa na suti na nini. Hapana, unafungwa na hiyo kitambaa. Na ukifa uwe mwanamke, unaoshwa na wanawake wa rika yako, hakuna kuoshwa na wanaume. Nawe mwanaume ukifa unaoshwa na wanaume, lakini wanaoenda kukuzika pale ni wanaume, ndio wanapatiwa. Umefungwa vizuri na kitambaa, unaenda unawekwa kwa kaburi yako, inamalizana na hiyo. Lakini sio mambo ukifa unakaa mochari mwezi mzima. Mungu wala hiyo hajaweka. 5:5 Matendo ya Mitume, sikia mtu akifa anafaa afanywe nini? Hii vitu mimi najua hamzijui, ni Biblia na kufunza kidogo tu ndio uelewe.
Ndio tunasoma Biblia, sio Qur'ani, tunasoma Biblia. Inasema 5:5 Mambo ya Matendo.
Matendo.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo,
akaanguka akafa.
akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, ni kitambaa nyeupe, wakafanyaje?
wakamtoa nje, wakamzika.
Wakamzika. Mpe maiki dada. Yaani hakuna mambo ya sanduku. Nyinyi kwa imani yenu mnaamini Yesu alikufa, si ndio? Si ndio mnaamini? Na mnaamini Yesu amelelewa na Yusufu aliyekuwa fundi wa mbao. Yaani Yusufu alishindwa tu kutengenezea Yesu sanduku, kwa sababu Yesu hakuzikwa na sanduku. Hamjiulizi mambo kama haya. Yaani huyu professional alikuwa ni carpenter. Huyu Yusufu alishindwa tu kutengeneza sanduku, Yesu akazikwa na kitambaa nyeupe. Hii mambo ya sanduku ni watu wa magharibi wamelete hii, hakuna, ni kuwekea Waafrika gharama. Mambo ya kuweka mwili mochari, hizi ni gharama unawekewa bure. Mtu akifa kama wewe.
Umesema hutazikwa hapa, uzikwe kwenu Siaya. Ukifa leo unawekwa kwa gari, unasafirishwa, unaenda unazikwa kesho Siaya. Wale Waislamu na sanda nyeupe.
Na sanda nyeupe.
Wale Waislamu wako Siaya wanapigiwa simu, wanaenda pale kwenu, wanachimba shimo. Hakuna ati kupatiwa sijui chakula ya kuchimba shimo. Nani anakupa? Wewe unaenda kukula kwa mtu amekufiwa. Yaani nyinyi, mimi nashangaa mtu, yaani mtu amefiwa, ako na msiba, alafu wewe unaenda unakula chakula, unakunywa chai, unakula mkate, alafu unaacha 50 ati ndio umechanga.
Wanaongezea shida.
Hiyo yote inakuwa ni hasara. Haufai hata kwenda kula huko, kwani kwako upikange? Wewe ndio unafaa upike kwako, upelekee huyo mwenye ako na msiba, sio huyo mwenye msiba akupe wewe.
Ni kweli.
Lakini nyinyi watu wengi wanachukulia advantage, mtu amekufa kwake ndio ati watu wanaenda kukula, alafu akishiba anaacha 50 na amekula chakula ya 300.
Wanaenda kushiba huko.
Hiyo ni hasara hiyo. Unaona mtu anachanga mwezi mzima pesa itoshi. Kwa nini? Inakuliwa yote, mtu anabaki mochari. Hii vitu yote mnajiwekea mzigo ya nini? Mungu hajawekea watu uzito katika dini. Yaani Mungu amewekea wepesi katika dini. Tena dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu 22:78 Qur'an. Yaani hii mnajiwekea uzito binadamu ya kazi gani?
22.
22:78 Qur'an.
Qur'ani 22:78
Mungu hajaweka uzito katika dini. Mungu ametuwekea mambo mepesi. Mtu akitaka kuoa au kuolewa, waozesheni haraka na mahali iwe kitu kidogo sana, isiyo mnawawekea uzito ya kazi gani? Ati lazima aite watu 300 wakuje? Hapana, mashahidi wanatakana wadogo wakuje washuhudie hiyo mambo ishe.
Wawili watatu.
Ala, nyinyi mna vitu vyote mnaweka uzito, haitakani hiyo. Wekeni wepesi katika dini. Mungu hajaweka uzito. 22:78 Qur'an.
inasema, 22:78 Qur'ani inasema, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu
Hey. Ehe. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahili kupiganiwa.
Ehe.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Hey. Amekuchagueni muwe umma ulio bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yaani Mungu hajatuwekea mambo mazito katika dini. Yaani Uislamu ni wepesi. Mwanamke akiona hawezi kufika kwa msikiti anaswali kwa nyumba yake. Yaani angalia wepesi. Kwa sababu gani? Ako na watoto kwa nyumba, anapika chakula, lakini kusali ni lazima, lazima abudu, anasali hapo hapo kwa nyumba. Wanaume kwa sababu hawapiki na hawafanyi vitu vingine, wanaambiwa wakuje kwa msikiti, na wanawake pia wanakuja kwa msikiti. Bara vizuri. Yaani hajaweka uzito, Mungu amewekea wepesi. Malizia.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
hii ndio mila ya baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ehe.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu, tena Mungu ndiye alituita sisi Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko,
Tena katika vitabu vya zamani huko Mungu ametuita Waislamu. So dada, na katika Qur'ani hii pia tumeitwa jina hilo kuwa Waislamu.
na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Mpe dada microphone.
Anayo
So hii ndio Uislamu. Yaani Uislamu ni Mungu ametuita, na wewe tunakuhusia uwe Muislamu, lakini hatuwezi kukulazimisha. It's your choice to make. Sasa ukisema saa hii unakuwa Muislamu, hakuna membership card kwa Uislamu. Unatamka maneno ukiwa hapo, ukimaliza yale maneno unavaa buibui yako, unaendelea kusoma Uislamu, unakuwa Muislamu. Msikiti wowote duniani, mahali ukiona msikiti unaingia, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Najua hivyo.
Unaingia unaabudu Mungu. Ukitoka hapa ukienda Tasia unaingia unaabudu Mungu. Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio kama kwenu ati unaweza toka hapa lakini kanisa yako iko Githurai, lazima uende Githurai, na hapa unapita kanisa mingi na watu wanahubiri ile ile Biblia. Uislamu hakuna hiyo. Yaani wewe ukifika hapa ndio msikiti umefika, sala imefika, unaabudu hapa, unaondoka unaenda. Hakuna membership card katika Uislamu. Ni shahada tu, unaamini Mungu ni mmoja, lakini hiyo ni choice yako.
Najua.
Asante sana. Uko tayari au bado?
Bado.
Bado. Asante. Fikiria, fikiria. Rudishia huyu kaka sasa, naye tumsikie. Aya, kaka, na wewe umesemaje sasa? Wewe uliniambia uko katikati, uko tayari kuwa Muislamu? Maanake wewe uko katikati, wewe hakuna mahali ulioko. Sasa afadhali ushike njia iliyonyooka saa hii, maanake time is now. Uislamu ndio tumekufikishia saa hii, lakini ni choice yako. Wewe ukisikia utakataa, shauri yako ni wewe. Qur'ani 3:85. Sikiza Mungu anakuambiaje.
3:85 inasema, 3:85, Haya, angalia vizuri eh?
Asante, ubarikiwe. 85. Muonyeshe huyo kaka. Naam.
3 ndio hii.
85.
Unaona macho yako? 3 ndio hii, 85 ndio hii.
Asante.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mungu anasema hiyo dini hata ikubali kwako.
basi haitakubaliwa kwake,
Ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu hatakubali kwako. Ehe.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara
atakuwa katika wenye hasara, utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
kubwa kabisa.
Mpe microphone.
Anayo
Dada, uko na choice ya kuondoka ukitaka, kesho ukuje, nafasi iko, tuko kesho na kesho kutwa insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia mpaka Sunday tuko hapa. So ukiwa na swali yoyote utakuja utauliza, lakini saa hii uko free. Kaka, umesikia? Mungu anasema ukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu hatoikubali kwako. Pata vizuri eh? Basi. Na wewe unasema jamaa, umepata swali ya kutuuliza sisi Waislamu. Yaani tunakupa freedom ya kuuliza swali yoyote maadamu ni ya dini. Sasa kuonyesha Muhammad ametumwa kwako. Uislamu ndio dini yako. Yesu alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Suleimani alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Dini ni moja peke yake, Mungu ameridhia Uislamu ndio ya kwenda paradise. Sasa choice ni yako. To make. Au sio hivyo, uko na swali gani ya kuuliza? Tumekuonyesha ukienda haja kubwa haja ndogo utumie maji, sio tisho, kwa sababu tisho imalizi uchafu. Tisho inabakisha uchafu. Tukakwambia ukiangalia hata nguo ya ndani kama unatumia tisho lazima itakuwa na uchafu. Na mbaya vizuri, tumekuonyesha kabisa. Uwe mwanaume ukienda haja kubwa haja ndogo lazima uchuchumae. Haufai kwenda ukiwa umesimama, kwa sababu kuna zile mishipa hazifunguki vizuri. Na ndio unaona mwanaume akienda haja ndogo akiwa amesimama, akirudisha ile nini yake, akitembea pale mbele unaona kuna matone ya maji. Yaani mkojo imeendelea kutoka kwa sababu haukipatia nafasi ya kutoka yote imalizike. Pata vizuri. Hiyo yenyewe unaweza jifanyia mwenyewe ukajiangalia. Unajua sio mambo tunapeana hadithi. Unaweza jiangalia. Unashangaa hii nguo yangu ya ndani mbona iko na hii choo kidogo, yani mkojo, na mimi ni mtu mzima, kumbe ni wewe hukufunzwa mpaka namna ya kwenda haja ndogo. Bana vizuri, ya Uislamu imekufunza hiyo yote. So nataka kuwa Muislamu au kuna ya ziada uko nayo?
Bado naendelea kufikiria.
Unaendelea kufikiria.
Naam.
Na sasa hiyo sisi hatuwezi kukulazimisha wala hatuwezi kukwambia lazima uwe Muislamu hapa. Kazi yetu tumekuambia ni kukufikishia. Naam, naendelea kufikiria. Swali uko nayo?
Kuna swali
Lete hiyo swali.
nilipata ndugu Muislamu, ndugu Mkristo akanielezea kwamba Quran ni Agano la Kale katika Biblia.
Naam. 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 Naam.
Akaniambia ni Old Testament.
Ehe.
Akaniambia hakuna tofauti ya Quran na Biblia katika Old Testament.
Eh. Ehe.
Na ukiangalia Wakristo na Waislamu wako na tofauti.
Kabisa.
Ndio nilikuwa nauliza, je, kuna tofauti katika hivyo vitabu?
Eh.
Na pia swali la pili,
Ehe.
je, kuna tofauti kati ya Mungu na Allah?
Ehe. Allah. Asante sana. Kwanza tofauti ya Mungu na Allah ndio nianze hapo. Hiyo ndio swali nataka nikuanzie hapo. Mungu, inapotumika neno Mungu ni muumbaji, yaani watu wanasema Mungu, lakini kuna miungu. So Mungu kuna plural. Nampata vizuri, lakini Allah hakuna plural. Allah unaweza ukasema ni Mwenyezi Mungu. Sijui kama unanipata vizuri. Huwezi kumuita tu Mungu. Unamuita Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Ukisema Mungu kuna wingi wa miungu. So Mungu kidogo umeileta chini. So Allah ndio creator of heaven and earth. 17:110 Qur'ani. Sikiza inasemaje kuhusu Allah. Alafu turudi Qur'ani. Je, ina tofauti na Biblia ama Qur'ani ni Biblia ya zamani? Sio Biblia ya zamani. Sikiza kwanza tumalizane na hiyo ya Mungu. 17:110.
sema, muombeni Mwenyezi Mungu.
Sema. Sikiza, sio muombeni Mungu, no. Muombeni Mwenyezi Mungu.
Mwenye enzi, yani ukisoma Kiswahili vizuri, mwenye enzi ndio mumiliki wa kila kitu.
Mwenye enzi.
Sio muombeni Mungu, no, muombeni Mwenyezi Mungu, maana yake ndio mwenye kila kitu. Ehe,
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au anayo
muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Mpe microphone, mpe microphone. Kumbe Mwenyezi Mungu mwenye kila kitu ndio anaitwa Allah. Allah is a unique word ambayo inatumika dunia nzima na kabila zote wanatumia neno Allah. Ndio muumbaji, ndio mwenye mumiliki wa kila kitu. Pata vizuri eh?
Naam.
Ndio huyo, yeye ndio amekuumba wewe, ndio ameumba kila kitu kinacho exist, kinaumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye jina lake tunaambiwa tumuite Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni sifa. Sifa ya Mwenyezi Mungu ndo mwenye enzi zote, lakini jina lake anaitwa Allah, ndiye ameumba kila kitu. Umeelewa hiyo?
Naam.
Asante. Hii ya kwanza uliuliza, Biblia sio Qur'ani, wala Biblia haziendani na Qur'ani sehemu nyingi sana, kwa sababu Old Testament yenyewe imeharibiwa. Ukisikia kumbukumbu ya Taurati, maanake ni maneno kadhaa kadhaa yaliyokumbukwa kumbukwa, sio yote. Mungu alipatiana Taurati, Qur'ani 2:121. Sikiza Qur'ani inasemaje?
221 Qur'ani.
Qur'ani ni kitabu chake kivyake, kimepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injili ni kitabu kivyake iliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Kuna Zaburi ni kitabu kivyake iliyopatiwa Nabii Daudi, na kuna kitabu ambacho kinaitwa Taurati ambayo imepatiwa Nabii Musa alayhi salam. Sikiza habari
Haya,
2:121. Yaani mkiuliza maswali kama haya ndio mtaelewa zaidi.
inasema wale katika ahlul kitab
2:21. Hey, wale katika watu wa kitabu tuliwapa kitabu.
tuliowapa kitabu Taurati,
Taurati ilipewa Nabii Musa, Injili ilipatiwa Yesu, Zaburi ikapatiwa Daudi, wakakisoma kama,
Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo
sikiza, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma
kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri
bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kutia lile. Hao huamini hii Qur'ani
Hao huamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakasilimu.
Mpe microphone.
Anayo
So ukisoma vitabu za mwanzo zilizopewa manabii lazima utaamini Qur'ani, kwa sababu vitabu vyote asilia yake vimetoka kwa Mungu mmoja, sio Mungu wawili.
Sio Biblia, sio Biblia.
Lakini watu wakatia maneno yao, wakakuja wakalete kama Biblia ikaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ndani kuna barua za Paulo, barua za mtu haziwezi kuwa kitabu cha Mungu, wakaziweka ndani barua za mtu. Lakini ndani ya Biblia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo watu hawakuitoa wakaipotoza, ambayo yanaamini Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa. Para vizuri, ndio unaona kuna baadhi ya maneno zinaingiana na Qur'ani, kwa sababu kuna maneno ambayo hayakuharibiwa yote. Para vizuri, kama maneno ya kusujudu, kupeleka uso chini, kuna baadhi yamebaki na kuna baadhi yalitolewa, watu walitoa kwa sababu hawataki ujue ukweli. Na ndio unaona kuna version nyingi sana za Biblia, King James Version, New International Version. Unaona ni version nyingi. Maneno ya Mungu hayana version, my friend. Maneno ya Mungu haichange, inabaki vile vile, hauwezi kubadilisha maneno ya Mungu. Bada vizuri.
Ndio.
Kwa mfano, sikiza 21 Kutoka
21 mambo ya Kutoka inasema
6:4 Kumbukumbu
6:4 Kumbukumbu. Haya, kumbuka kumbuka la Taurati.
6:4, nimfunze kitu pale.
Haya, kumbuka kumbuka la Taurati 6 Inasema ndio hii 6, alafu sikizeni enyi Israeli,
6:4. Ehe, 4. Sikizeni enyi Waisraeli, Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Patie microphone.
Anayo
Musa anatangaza Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Sio mbili. Yesu wakati alikuja naye akatangaza Mungu ni ngapi?
Sikiza Muhammad wakati amekuja naye anatangaza Mungu ni ngapi? Qur'ani 112 anza 1.
Yeremia 12:1 ya Qur'ani inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Chacha baba.
Naye baba inasema hivi, Suratul Ikhlas inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Sikiza, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, vyenye Musa alitangaza, sio Mungu mmoja ndani ya watatu. Hapana, Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Kwa kumwabudu. Malizia.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Patie microphone.
Anayo.
Hayo ndio maneno yamebaki. So katika Biblia kuna baadhi ya maneno ambayo yaliyobaki, lakini binadamu kuna baadhi ya maneno walioweka mingi, na walioweka naweza kuonyesha. Nikuonyeshe 4:10 Yeremia.
Naam.
4:10 mambo ya Yeremia.
Yeremia 4:10.
Asante baba. 4:10 mambo ya Yeremia.
Asante, ubarikiwe.
Inasema hivi 4:10.
Ehe, 10. Yeremia muonyeshe hapo.
Naye baba inasema Yeremia ndio ye.
4:10.
Alafu aya ya 10 inasema 4:10,
Ehe. Ehe. Ehe.
nami nikasema,
Ehe.
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu.
Pe microphone. Umeona vizuri hiyo andiko? Inasema, ah Bwana Mungu, nami nikasema, ah Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu. Mungu anaweza danganya?
Naweza.
Mungu hawezi danganya, si ndio? Kidogo. Mungu hawezi danganya, umempata eh? Mungu hawezi ongea uongo. Mungu anaongea ukweli. Wewe unakubali Mungu anadanganya?
Nadanganya.
Sasa pe huyo Biblia angalie. Pe angalie. Angalia hapo 10 inasema Mungu amedanganya. Soma wewe unajua Kiswahili. So kuna baadhi ya kama hizo tunasema kuna watu waliongeza. Watosa anasema, ah Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hao Yerusalemu. Ukiwaambia watakuwa na amani, lakini upanga umekuwa juu yao. Mungu hawezi danganya. Sifa ya kudanganya Mungu hana. Lakini hii inasema Mungu amedanganya, na Mungu hawezi danganya. So sisi tunasema hii ni baadhi ya watu waliongeza. Because hata wewe kwa akili yako Mungu unajua hawezi danganya, lakini mwandishi aliandika Mungu amedanganya. So hii tunasema hapana, hapa kuna watu walitamper with the word of God, wakaongeza Mungu amedanganya, na Mungu hawezi danganya. Mungu maneno yake yote ni ya kweli na yote anayosema ni haki. Nielewa?
Naam. Niko na swali hapo.
Lete hiyo swali.
Umesoma katika Quran, umesema kwamba hakuna mtu ambaye anafanana na Mungu,
Ehe. Na Mungu
lakini katika Biblia, ukiangalia katika Genesis wakati wa uumbaji, nasema kwamba
Ehe. Ehe, 1:26. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ehe.
naam, hapo
Ehe.
hivyo Qur'an inamaanisha kwamba Mungu hakuumba mwanadamu kwa mfano wake, ama inamaanisha aje?
Asante. Ustadh Idris. Swali ndio hiyo. Anauliza kwa sababu pale amesikia Qur'ani imesema Allah hafanani na yeyote. Hii ya Biblia inasema anaumba mwanadamu kwa mfano wake. Je, inamaanisha nini? Anataka umueleweshe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani dakika kama 5 hivi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe ndugu yangu.
Nawe pia.
Asante sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia Mwanzo 1:16, hebu msomee kwanza 1:16.
1:16.
Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo 1.
16.
Unataka Mungu akasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Ndiyo. Mungu akasema, za.
Ndugu yangu, kwa mujibu wa andiko hilo, Mungu anamaanisha nini vile umemwelewa wewe kwanza? Vile umemwelewa wewe katika andiko anamaanisha nini? Wewe si ndio umeuliza swali?
Naam.
Umeuliza, je, katika Biblia inaonyesha kwamba Mungu ana mfano wa mwanadamu? Je, katika Qur'ani Mungu ako hivyo? Si ndio swali lako?
Naam.
Sasa kwa mujibu wa Biblia anamaanisha nini hapo?
Anasema waumbe mwanadamu kwa sura yao, mfano wake na sura.
Kwa mfano wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia Mungu ako na mfano eh? Si ni andiko hilo tusaidie.
Ndio, ndio, ndio.
Ako na mfano gani? Kwa sababu Mungu ameumba kike na kiume, si ni kweli?
Naam.
Katika kila vitu. Na katika uumbaji wa wanadamu kuna mwanamume na mwanamke, si ni kweli?
Naam.
Sasa akisema kwa sura yake anamaanisha wa kike ama wa kiume?
Hajapeana.
Hajapeana. Hebu sikiza kauli ya Mungu sasa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasemaje? Katika usiende 27 hiyo kitabu cha Qur'ani sasa 112 yake ya 4 tupe,
27 inasema au Qur'ani 112 aya ya 4
yaani Mungu amalize kazi. Ehe, ndiyo.
inasema hivi, inasema aya ya 4 inasema
Ehe, ya 4 tu wala ndiyo.
wala hana anayefanana na yeye hata mmoja.
Mpe sasa.
Anaye
Unasikia Qur'ani hiyo?
Naam.
Qur'ani inasema Mungu hana anayefanya nini?
Anayefanana naye.
Kwa sababu Mungu hana mfano. Angekuwa na mfano Mwenyezi Mungu asingekuwa Mungu, kwa sababu Mungu ako na sifa zake, na hizi sifa za Mungu hakuwahi kumpa kiumbe chochote. Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 255.
255 anaye baba inasema Qur'ani 255 Ayatul Kursi inasema
55, mwalimu wangu, ndiyo 255. Ehe, na
255 inasema hivi
255, ndiyo.
55 naye inasema hivi, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ehe, na hakuna mola ila yeye Mwenyezi Mungu. Maliza.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Yeye ndiyo mwenye uhai wa maisha. Maliza.
msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki
Ehe, hana sifa ya kusinzia. Maliza.
wala kulala.
Wala kitendo cha kulala Mwenyezi Mungu hana. Subiri, kwa sababu Mungu angekuwa na mfano wa mwanadamu ingefikia hatua anachoka, na akichoka anataka mapumziko, na miongoni mwa mapumziko ni kulala.
Angesikia
Kwa sababu Mungu hana sifa hiyo, hana sifa ya kike wala kiume, wala Mungu hafananishwi na kitu chochote. Huo ndio msimamo wa Qur'ani. Unasemaje ndugu yangu?
Kubaliana na wewe.
Au sikubaliane na mimi, ukubaliane naye mwenyewe aliyeziumba mbingu na ardhi. Yeye ndio anasema hana mfano. Umeelewa kaka?
Naelewa.
Mbona sio Muislamu kaka?
Je, kwa Biblia kuna mahali inakataa hakuna Mungu hana mfano?
Mungu hana mfano.
Biblia yenyewe ina
9:14 Kutoka, yaani 14 Kutoka.
9. Asante sana baba.
Anauliza, je, maneno haya ya Qur'ani Biblia pia inakubali Mungu hana mfano?
9 14 inasema mambo ni ya kutoka, sio mambo ya kuingia.
14 Kutoka, ndiyo. Ehe.
Inasema
Wewe ukileta kwa lugha ya Kikamba hiyo usijaribu. Twende.
Inasema kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Ehe. Na hebu mpe. Mungu anasema kumbe hakuna mfano wa nani?
wake.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Kumbe Mungu hana nini? Nini kinakuzuia usio Muislamu ndugu yangu? Ili amaliza, mpe mwalimu amaliza, ameona uhondo.
Baba na uhondo mwanangu.
Ndiyo. Ehe.
Inasema hakuna
Ndiyo. Na
mfano wa mimi ulimwenguni mote.
ehe. Mpe sasa. Kwa hiyo katika huu ulimwengu unaoona huu, Mungu hana mfano na kitu chochote, si kweli?
Naam.
Kwa hiyo kumbe Qur'ani inakubaliana na Biblia, Mungu hana mfano. Ndugu yangu, adhana ndio hiyo.
Njoo kesho, karibuni sana.
Maswali yako mazuri.
Haya.
Kesho pia ni siku insha Allah.
Uje mapema ama mje mapema ili tuweze kujadiliana. Kwa